Anakaa kwa Mkapa.
Kabisa ni kiwango bora alichokionyesha mwananchi siku ya leo. Unaelewa vizuri? Yanga walianzisha kashfa mbalimbali kwamba Yanga hawezi kumfunga Mwarabu, Belouizdad ni timu kubwa, lakini kwa kuwa msemaji wao anaujua mpira akawaambia dakika 90 zitaamua. Na kiukweli quality ya Yanga imeamua mchezo wa leo. Timu zote ni kubwa, kilichokuwa kinatofautisha ni quality. Quality ya wachezaji imeamua matokeo ya leo.
Pacome alikuwa ni kama mwiba kwa Belouizdad.
Pacome ni mwiba kwenye timu yoyote unayokutana na Yanga. Pacome ni mchezaji, so hajaanza leo mabalaa yake. Kaanza balaa siku ya Simba na Yanga tukafa tano, na leo kaanzisha balaa nyingine. Pacome ni next level. Manchester City wakimuona Yanga wako matatani.
Mshindi wa leo ni kama Yanga unawapa matumaini ya kwenda robo finali ukitanguliza mguu mmoja wakibekiwa na mechi moja dhidi ya Al Ahly.
Kilichobaki ni sheria na kanuni.
Huyu si Mchome huyu. Wewe Mchome.
Yanga yuko finali tayari.
Mchome vipi baba?
Poa poa. Yanga mpaka sasa hivi, Yanga mpaka sasa hivi yuko robo finali.
Udambu umeenjoy maisha.
Kilichobaki ni kanuni tu.
Mchome, ulizungumza sana kuhusu Joseph Guede na leo kaingia kambani.
Ni kawaida, ni swala la muda. Niliwaambia hivi, Aziz Ki akiwa uwanjani, Aziz Ki akiwa uwanjani, Joseph Guede akishindwa kufunga, mniulize mimi, nitawapa sababu. Nisikilize, yule jamaa ni striker.
Anaga unafiki.
Unajua Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa.
Ana mbambamba.
Jukwaa wewe kazi yako ni kumshangilia. Sio akipiga kachenga kadogo anainuka, Ayubu tusamee.
Mchome, lakini chama lako la Simba wamekuwa wakisema kwamba Clatous Chota Chama ndio kama mchezaji bora wa muda wote katika ligi yetu licha ya kuingia kwa Pacome katika ligi yetu.
Yaani iko hivi, kwa timu ya Simba hatuna mchezaji kama Chama. Kwa timu ya Simba, Chama ndo MVP wetu, Chama ndo kila kitu kwetu. Chama akikasirika watu wanaomba samahani, wanaandamana kumwomba msamaha. Na hili swala nawaambiaga, tuwefanye uwekezaji mkubwa, tuwe tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha mchezo. Kumtegemea mchezaji mmoja, timu ikikabwa shughuli imeisha. Sikufichi, uwekezaji waliofanya Yanga ni mkubwa sana. Wanastahili kukipata hiki. Hawana ushikaji katika mpira. Mimi niwapongeze sana wananchi.
Na mimi nimesikia niongezee hapo hapo.
Mchome, hapa Chama pa Pacome wewe unaenda na nani kama kocha?
Sikilizeni. Jamani, acheni kumfananisha Pacome na Chama. Tuache. Ni Chama aliyebaki ni Chama wa miaka 4 iliyopita, sio Chama huyu. Huyu Chama alichobakiza ni kiburi na dharau, kwa sababu hakuna mchezaji wa quality yake pale Simba. Lakini Chama ukimchukua ukimleta Yanga hata sabu akai.
Sikia nikwambie.
Mimi nakwambia.
Wewe Mchome, wewe kazi ulionao sasa hivi, mimi naamini. Wewe kazi ulionao sasa hivi ni kuifufua Simba.
Mimi nikiongea, nisikilize, nikiongea
Simba imelala. Na kazi yake ni kweli, huyu jamaa anazungumza point kwamba wamuelewe ni kitu gani anachomaanisha.
wananiundia kamati. Unanielewa?
Kampeni ya ujamaa.
Nikiongea wananiundia kamati nisifanye interview, lakini mimi nawasaidia.
Na huo ya
Tufanye usajili, tuache kuchukua wachezaji mtaani. Nisikilize, timu nafasi ya 7 ukitaka nafasi ya 5 lazima ukachukua wachezaji timu iliyo nafasi ya pili Lazima uweke uwekezaji mkubwa.
kabisa. Ya kweli kabisa.
Tuko nafasi ya 7 tunachukua wachezaji mtaani. Kinachofuata ni nini? Fred funga funga amekuwa Fred fungwa fungwa.
La.
Mchome, leo umekuja katika mechi ya watani zako. Umefurahi kwa kiasi gani?
Yaani kwa hivi kilichonifurahisha ni kitu ambacho nilichokitegemea. Nilitegemea hii performance na nilitegemea sana magoli mengi. Hata hivyo Yanga wameniangusha, bado goli moja usimame mnara.
Bado Mchome, bado goli moja msimame nini?
Mnara, yani dakika zingekuwa zinaendelea, Yanga angetengeneza bango lingine.
Wala kumaanisha nini?
Huo ndio ukweli, haki ya Mungu.
Yaani Belouizdad kilichowaponza kwanza ni rangi ya jezi.
Hebu chukua simu mbili tu. Hizi simu za hadi zako chukua. Chukua simu mbili za hadi zako.
Mchome, tukushukuru sana.
Nisikilize.